Habari wa klabu ya soka Mbuni. Ni ukweli kabisa kikosi chetu cha Mbuni tumekuwa na maandalizi. Mchezo uliopita tulitoka kupotea au kupoteza mchezo nyumbani dhidi ya klabu ya soka Stand United chama la wana kila walivyoweza.
Kiukweli ni moja ya mechi ambayo ilituumiza sana kwa
Kwa hiyo next sababu tulifanya kila jitihada, wachezaji walipambana kila walivyoweza. Kwa hiyo next match nacheza Ijumaa hii saa 10 kamili za jioni kwenye uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ni mechi ngumu kwa kweli dhidi ya Biashara, ni mechi ngumu tena ngumu sana, kwa sababu tuna historia na rekodi ambayo ya msimu hii mitatu dhidi ya Biashara imekuwa ni mechi ya jasho na damu kokote pale tunapocheza nao. Kwa hiyo tunategemea utakuwa sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu, na sisi tumejipanga kwa ajili ya kukabiliana nao. Mwalimu Leonard Budeba aliangalia makosa ya mchezo uliopita na bahati nzuri tulipata kwa observe kuwaona katika mchezo ule waliocheza dhidi ya TMA. Tuliona wanaanza wapi, wanamalizia wapi. Mbuni tuna wachezaji takriban 30 na wote wana quality ambayo ni nzuri sana. Tunaheshimu sana wachezaji wa kila mmoja mmoja, lakini mwenye mamlaka ya mwisho kumpanga nani acheze nani aanze ni mwalimu Leonard Budeba LB. Kwa hiyo yeye ndo anaamua nani aanze naye, kwa sababu muda wote ndo anakuwa mazoezini. Kwa hiyo sisi tunataka twende ligi kuu, kwa hiyo tutulie. Hawa kina Sheva kina nani wote wanahitaji, tuna majina ya wachezaji wengi sana, wengine walikuwa katika national team ya vijana, kwa hiyo bado hatujawatumia. Tuna wachezaji wengi sana wazuri ambao bado hatujaanza kuwatumia. Kwa hiyo tutulie, relax, kila kitu kitakaa vizuri, na hata wale ambao wanatamani kuwaona watawaona tu. Kwa hiyo tutakuwa na msimu bora sana katika msimu huu. Unajua msimu mwaka jana tulikuwa na Bazili Karisti kama mwenyekiti. Sasa hivi tuko na Captain Mashauri ambaye ni mwenyekiti kwenye eneo la management. Wanapambana kwa sehemu yao kubwa. Tumeona maboresho makubwa tu wameyafanya kwenye eneo hasa la utawala, lakini pia mmeona sajili ambazo tumezifanya. Tumefanya sajili za kumaanisha mno, wachezaji wazuri mno mno, wachezaji wadogo damu changa. Tumechanganya na wakongwe kina Paul Bukaba, ukiona Peter Manyika, kina Sheva hawa, lakini tunao vijana ambao wadogo wadogo watu kama Naku James na wengineo. Kwa unaweza ukaangalia kwamba tuna cream ya wachezaji ambao wanaweza, wana uchu wa mafanikio. Kwa hiyo ninaamini dhahiri shahiri kwamba kuna eneo tutalifikia kama klabu, na tumesema 2025 tunaenda Mbuni. Tushikamane kwa mashabiki, tuwe kitu kimoja, tunene mamoja, tunie mamoja. Tunapoelekea ni pazuri kuliko tulipotoka. Huu ni msimu wa tatu, najua Musa, ni msimu wa tatu na bado sisi ni wachanga. Tulikuwa msimu wa kwanza tulikuja kujifunza, wa pili mwaka jana mliona tuliongoza ligi katika karibia raundi 8 mpaka 9, lakini baadaye tukateleza. Kwa hiyo huu ni msimu wa tatu na tunaamini kabisa utakuwa msimu bora. Though niwe mwazi, ligi ya safari ni ngumu kuliko nafikiri misimu yote iliyowahi kupita.
Land Rover Festival 2024. 2024.